Halo, halo famille, jambo tena. Ni Chiram John Chiri anakuya tena. Kuko video mwenye nilikuwa nilipublier ya famille moya ya baba moya iko na watoto sita na ye na bibi yake njo ba munane, na nikizani ni hii video yenye iko hapa karibu, na ukiangalia we peke, sio me peke tu ndaweza kuwa na huruma ama kusikia kusononeka, lakini na wewe ukiangalia nikizani na wewe itakuletea machozi. Na nikapublier kusema kuwa huyu mtu anaomba kusaidiwa, ila nashukuru kwanza kwa wote ambao washaanza jitoa, na wewe nakuhitaji kama na wewe utajiunga na sie juu tuangalie nini tunaweza kufanya juu ya huyu ndugu, utakuwa unafanya mzuri. Tunashukuru kwanza kwa ile huruma na bidii yenye Pasteur Emmanuel Bakenga iko nayo, na niyo wa kwanza ambaye alijitokeza na kuonesha ile huruma kama vile mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo tunasema asante, na kwa ule mwingine wote mwanaweza kujitokeza, mlango iko wazi, tuangalie tunaweza kusaidia huyu ndugu yetu kufatana na utafiti ambao tutafuta na ikala Kabare njo kwenye anaishi, adresi yake yote tushakuwa nayo na tushapata numéro ya ngisi tutamcontacter na tutatumana équipe yetu itafika sur place. Kwa kweli ndio pesa ni mzuri kama tunazimupatia naweza kuzitumia na nasikia mzuri, lakini haitoshi. Kufatana na ngisi inaonekana hana nyumba, inaweza kuwa mzuri kama tunapata pesa na tunamjengea, inaweza kuwa kitu ya maana. Ndio maana nilikuita na weye, kama unataka kujiunga na sie, adresse yetu utaipata, numéro ya WhatsApp yetu, na tuandikie, utakuwa nafanya mzuri. Na bitu ingine yenye tutaendelea kuwajulisha bitu itakuwa mu transparence, visibilité takuwa nadhani tutabamettre au courant ya kila kitu kitakuwa me ya maana, équipe ifike na ifatilie bitu ngisi biko. Ni ile nilikuwa nataka kusema. Nadhani siko wa mupya kabisa hapa komedia page yetu Kengele ya Mujini mnaifahamia, na plus tena niko mwanamuziki. Ukiangalia ku platform zote Spotify, Boomplay, YouTube na zingine, ukaandika Chiram John Chiri utapata nyimbo zeziko pale. Ni kusema anwani iko, si kwamba tunakuya tu kwa kujifurahisha kwa hii mambo, hapana, lakini ni juu ya kuleta na sie juu ya kusaidia. Unajua kama uko Mkristo, Biblia inatuambia kwamba dini iliyo safi ni kusaidia wajane na mayatima, bale benye bajiweze bale, njo dini iliyo safi. Basi naomba nao uzamirike, kama utakuwa na kitu ya kuleta juu tujunge pamoja, usikose kutucontacter. Asante na kushukuru tena sana. Partage kubengine, like, utakuwa nafanya mzuri sana. Asante, ubarikiwe.